Tunaamini wewe ni miongoni mwa Watanzania wamepata nafasi ya kutazama gemu ya Yanga dhidi ya TP Mazembe. Mchezo wa pili wa hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika. Yanga anafanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 3-1 nyumbani. Namna kiwango alichokionyesha Yanga ulitarajia dhidi ya TP Mazembe?
Ya kimsingi nilitarajia kwa sababu kuna kipindi fulani niliwahi kuzungumza juu ya mechi ya Yanga na Club Africain ile ambayo ilipigwa Tunisia. Kwenye vyombo mbalimbali niliwahi kuzungumza kwamba Yanga walikuwa wanahitaji busu la milele tunaita. Yaani walikuwa na mechi moja ambayo itaathiri mechi nyingi sana za kimataifa kwao. Wanahitaji hiyo mechi. Walikuwa wanacheza mechi nyingi nyumbani, wanacheza mechi nyingi za away, inatokea wanashinda lakini sio kwenye ile wonderful performance. Walikuwa wanahitaji mechi ya aina ile, mechi yenye intensity kubwa, mechi ambayo haifikiriwi wangefanya hivyo, lakini wakashinda. Na imetokea Club Africain wakashinda Young Africans kule Tunisia. Ile mechi ikawa kama busu la milele. Yaani kutoka pale nilitarajia kuiona Yanga tofauti. Yanga ile mechi inawapa spirit na itaendelea katika mechi nyingine zinazokuja. Bad luck wakaenda kupoteza dhidi ya US Monastir. Kwa hiyo nilitarajia kwamba wanavyorudi nyumbani wataingia na spirit ile ile ya upambanaji, wakiitumia ile mechi dhidi ya Club Africain kama kioo, kama reference kwamba tuliwahi kufanya kitu kikubwa katika mchezo fulani eneo fulani, basi tunaweza tukafanya pia kitu hiko kikubwa katika mchezo huu pia wa nyumbani. Performance ilikuwa nzuri sana. Nafikiri kabla ya kuangalia sana kwenye mbinu, Yanga alifanikiwa kwenye kuwaandaa wachezaji kisaikolojia. Wachezaji wametoa 100 ya 100. Yaani unaona kama kuna mbinu ya mwalimu kutoka A mpaka P maybe wachezaji wamalizia mpaka Z. Kila mchezaji ambaye alipata dakika ya kucheza uwanjani alitoa 100 ya 100 hapo kabla ya mbinu za mwalimu. Ikiwa swali la msingi mimi nimeulizwa hilo kwa maana ya performance ambayo Young Africans wameonyesha, mimi binafsi nilitarajia kuona performance ile, lakini kusema ukweli nimekuwa surprised kwa kupata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Ravens. Yaani hiyo ni surprise kwangu mimi, lakini performance wise nilitarajia Yanga watacheza kwenye performance ya juu.
Kiufundi kabisa unafikiri Yanga aliwazidi wapi TP Mazembe kiufundi?
Nafikiri namba kubwa ya viungo, Nabi ilikuwa kama amefanya homework yake vizuri, afu TP Mazembe kama waliingia mfumo. Yaani kuna vitu unajiuliza hawa ni Mazembe waliofanya hivi au inakuwaje? Nabi kaingia na namba kubwa ya viungo. Alikuwa na viungo pase watatu. Alikuwa na Yannick Bangala, alikuwa na Khalid Aucho, alikuwa na Mudathir. Yaani hawa ni viungo watatu typical. Achana na hawa mawinga ambao pia walikuwa wanakuja kuongeza nguvu, kwa maana Jezi Moloko alikuwa anaongeza nguvu na mafullback wao pia walikuwa na overlap kwenda mbele. Kwa hiyo una watu wanne katikati, alafu na mafullback ambao wanapanda juu pia. Maana yake unakuwa na namba kubwa katika safu ya midfield. Sijui Mihayo Kazembe alikuwa anafikiria nini. Sijui kuingia na 4-4-2 Benjamin Mkapa. Unacheza na double strikers Benjamin Mkapa kwenye mechi ya ugenini, double strikers ya nini? Unacheza 4-4-2 flat ambayo nyuma na walinzi wanne sawa. Tulimuona Issama Mpeko fullback right kushoto alicheza Luzolo Sita, Kevin Mondeko katikati pamoja na Johnson Atibu. Fine. Midfield kenda kucheza na viungo wawili pase. Viungo wawili tu kama mliona, Kofi Kwame holding midfielder, attacking midfielder alikuwa Glody Likonza. Pembeni anacheza na mawinga ambao ni mawinga flat. Yaani ni mawinga kukaa pembeni. Unamzungumzia Adam Bosu. Adam Bosu sio winga kwa wanaomfahamu. Adam Bosu ni striker. That time anakuja mara mwisho kucheza na Simba hapa, Baleke anafunga bao, alitoka Adam Bosu akaingia Baleke, akaenda kufunga lile bao. Ni striker Bosu, lakini alienda pembeni na pembeni alikuwa anacheza Luzolo Sita. Maana yake walikuwa sio muda mwingi wanakuja kusaidia midfield. Midfield ilikuwa na watu wawili, Kofi Kwame na Glody Likonza. Bad luck, Glody Likonza hakuwa mchezoni. Kocha akafanya badiliko kwenye dakika 30 plus, akamuingiza Tonombe Mukoko. Young Africans tayari walitumia kama advantage ya kuwa na namba kubwa ya viungo, waka control midfield. Bado control midfield wakawa wanafanya kila anachotaka wao kufanya. Mazembe mipira ya pili wanajikuta hawapo katika eneo, Yanga wamewini, wanapitisha penetration passes nyingi zinapita, na Yanga walikuwa na uwezo wa kufunga mabao zaidi ya matatu leo kwa namna ambavyo Mazembe wamefanya uzembe kwenye assessment. Nilitarajia angekuja kubadilisha kwenye ile first half, angecheza kwenye 4-2-3-1 ambayo ni kama falsafa formation ya Mazembe. 4-2-3-1 unakuwa na viungo watatu, wakati mwingine mpaka watano, na wale mawinga pia wanakuja kuongeza nguvu. Lakini ka opt kucheza na Jafte Kitambala striker, ka opt kucheza na Alex Ngonga striker, una viungo wawili peke yake. Kwenye kipindi cha pili nikamwona ameswitch, akamtoa Jafte Bola akamwacha Alex Ngonga aje kucheza kwenye 4-2-3-1. Too late.
Yanga washachukua mchezo. Of course walijitahidi wakapata bao moja, lakini tayari Yanga ilikuwa kama mechi wamesha switch off. Wameimaliza, Mazembe anakuja, Yanga wakabadilisha option kutoka kwenye possession kwenda kwenye counter attack. Wakafanikiwa kupata bao la tatu. Kwa hiyo ni mechi ya Nabi, unampa credit pia, kafanya assessment vizuri na akaenda kushinda. Mazembe utamlaumu Mihayo. Mimi direct ukiacha credit kuipeleka Young Africans kwa maana kwamba wamepambana uwanjani wamepata yale matokeo na Nabi na ubora wake, still Mazembe kulikuwa kuna kitu ambacho angeweza kutuonesha. Bahati mbaya hawakutuonesha iko kitu ambacho tulikuwa tunatarajia. Mimi sikutarajia kama Kunguru wangecheza vile leo, imekuwa tofauti kabisa.
Kwa namna ambavyo